Tukamilishe taarifa yetu habari kwa kuangalia habari za mataifa mbalimbali, ambapo mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC ya The Hague, Uholanzi, imetoa hati ya mashtaka kwa watuhumiwa 6 wa Kenya kwa kuhusika na machafuko nchini humo baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2007. Watuhumiwa hao 6 ni pamoja na mawaziri watatu na aliyewahi kuwa mkuu wa jeshi la polisi na mwandishi wa habari ambao wanatakiwa kwenda mahakamani tarehe 7 ya mwezi ujao huko The Hague nchini Uholanzi. Katika hati hiyo ya mashtaka, watuhumiwa hao wanatakiwa kuwasili katika chemba ya kusikiliza mashtaka yao ya awali kwa muda maalumu waliopangiwa na mahakama hiyo, na endapo hawataenda basi hati ya kukamatwa kinguvu itatolewa. Majina ya watuhumiwa hao ni Uhuru Kenyatta, naibu waziri mkuu na waziri wa fedha, Francis Kirimi Muthaura, katibu wa baraza la mawaziri, Mohamed Hussein Ali aliyekuwa mkuu wa polisi, Henry Kosgey, waziri wa viwanda, William Ruto aliyekuwa waziri wa elimu na mwandishi wa habari Joshua Arap Sang. Katika fujo za uchaguzi nchini Kenya, zaidi ya watu 1000 walipoteza maisha huku wengine zaidi ya 500,000 wakikimbia makazi yao. Na kiongozi wa Libya Kanali Muammar Gaddafi, ambaye alitarajiwa kuzungumza na vyombo vya habari saa chache zilizopita, amebadili mawazo na kuondoka katika hoteli ya Tripoli bila kuzungumza na waandishi wa habari waliokuwepo katika hoteli hiyo wakimsubiri kwa shauku kubwa. Habari zinasema majeshi yanayomtii kiongozi huyo yamezidi kufanya mashambulio ya anga katika eneo la bandari la mafuta la Ras Lanuf linaloshikiliwa na waasi na kwenye mji wa Azawia. Wakati mapigano hayo yakiendelea, waasi wanaotaka Kanali Gaddafi aondoke madarakani wamemtaka kiongozi huyo kuacha kushambulia wananchi na kuondoka madarakani katika kipindi cha saa 72 kuanzia jana, na endapo atafanya hivyo hawatamfungulia mashtaka yoyote. Na mtazamaji wa TBC1, na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa na mataifa mbalimbali kwa sasa, na hii ni Jambo Tanzania.
Ni chereko na nderemo. TBC1 itakurushia harusi, send off na kitchen party vyote pamoja kwa dakika 15 kwa bei nafuu kabisa. Kipindi kitarushwa Jumapili saa 1 usiku na kurudiwa Ijumaa saa 9 alasiri. Wahi sasa katika ofisi zetu za masoko TBC1 Mikocheni, Dar es Salaam, na kwa mikoani fika katika ofisi zetu za TBC. Wasiliana nasi kwa simu namba 0222771220. Tufurahi pamoja na kuwapongeza maharusi wetu katika chereko.